Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni gavana wa Embu, namzungumzia Mheshimiwa Cecily Mbarire, amewashambulia wale ambao ni wakazi wa kaunti ya Embu kutokana na makosa haya ambayo waliweza kufanya siku ya jana. Kulingana na gavana huyo, anasema kwamba wakazi wa Embu walifanya makosa makubwa sana kukataa kuweza kumkaribisha Rais William Ruto wakati ambapo alikuwa anazungumza. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Ruto siku ya jana aliweza kuhudhuria hafla ya ibada ama hafla ya kuweza kumwapisha ama kumtawaza yule ambaye ni askofu wa kanisa la Katoliki kule Diocese ya Embu, namzungumzia Peter Kimani. Lakini ni hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vilevile aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais hapa nchini Kenya kwa sasa, na vilevile yule ambaye ni mheshimiwa Rais William Ruto. Lakini sasa Cecily Mbarire amekasirishwa na wakazi wa eneo hilo akisema kwamba wakati ambapo Ruto alikuwa anaenda kuzungumza, wakazi hao walinyamaza na walikataa kuweza kumkaribisha Rais William Ruto. Hii ikiwa ni ishara kwamba sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya tayari wamemkataa Rais William Ruto kabisa, ambapo wakati ambapo Uhuru alikuwa anaenda kuzungumza, wakazi waliweza kunyanyuka na kuweza kumpigia mayowe na hata kuweza kumshangilia Uhuru Kenyatta wakati ambapo alikuwa anazungumza. Lakini Ruto aliponyanyuka na kuanza kuzungumza, ilikuwa vigumu sana kwa wakazi wa kaunti ya Embu kuweza kumpigia kelele ama kuweza kumkaribisha kwenye ukumbi kuweza kuzungumza. Hii inaashiria kwamba sasa viongozi na wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya tayari wamemkataa Rais William Ruto. Na kama ulifuatilia vizuri sana hapo jana, ni kwamba wale ambao walikuwa kwenye mkutano huo ama kwenye hafla hiyo, wengi wao walionekana kutofurahia hotuba ya Rais William Ruto. Kwa maoni yako, sijui unafikiria kwamba Ruto amepoteza umaarufu ama unafikiria kwamba bado tu wakazi wa eneo la Mlima Kenya wataweza kumuunga mkono? Lakini hebu tuweze kumsikiza tu Cecily Mbarire akiweka wazi mambo haya.
Rucio nĩ tũrenda thoko ithire gutumwa, na riu tutingikorwo ni turetia maundu mau na ithuĩ tukinye vandu va gutura nthoni ati tukaugiriria munene wa bururi shetani ashindwe. Wana tugakorwo turakarite atia Embu tutiana kinya vau va kugiriria muthamaki, na turutitwe siasa cia mbara, cia kuganiriria, cia irumi ni atongoria marenda ture njira. Niĩ ningĩenda kũmũthaitha ta mwana siasa ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ siasa-rĩ, hatujisaidii na hiyo vita. Njoke nĩ mwĩrĩru mũrona ngirĩte ũguo, Nyĩrĩ ĩcũrĩte barabara cia rami, Murang'a ĩcũrĩte barabara cia rami, Kiambu ĩcũrĩte barabara cia rami, Kirinyaga gĩkĩ kĩaba gĩcũrĩte barabara cia rami, cietu ciĩkũ ta andũ a Embu, nĩgetha gũtuĩke twambĩrĩrie kwĩrwo tume thirikari-rĩ nĩ arĩa mecũrĩtie rami, twikare rĩngĩ mĩaka 3 tutakuona umithio. Shetani ashindwe.